Mbeere limeanza kutoa mafunzo maeneo ya Mwea, Mbeere Kaskazini na Kusini kuhusu jinsi waumini wanavyoweza kutambua wahubiri tata. Askofu Moses Masamba wa kanisa la ACK ametoa changamoto kwa kanisa kujihusisha vilivyo na masuala ya kukabiliana na imani potovu pamoja na matumizi ya dawa za kulevya haswa miongoni mwa vijana.
Sisi watu wa Mbeere tuko na jukumu la kuhubiria wenzetu, sio?
Na sasa changamoto ambayo imeletwa na mental health, na pamoja na ulevi ingine imeingia, hata pangi, dawa za ulevi. Tumeonelea ni vizuri, pamoja na dhambi zingine ziko, hata ingawa tumefundisha kwa seminars, kwa workshops, kwa other educations, tunaona kuna mambo ingine inataka ichukuliwe hatua kiroho, na ndipo hasa kanisa letu la diocese imepanga mission ya wiki mzima mwezi huu wa 6 kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 2 mwezi wa 7.
The Mbeere Mission, where we are right now, is one of the series of missions that we are currently carrying out in the country. And we are happy that the Archbishop of the Anglican Church of Kenya and the bishops in Kenya have opened up space for the church to step up in mission. The urgency of this mission is appreciating the fact that today we live in a society where there's a lot of social ills, a lot of issues emerging. We have issues of, particularly in this region of central Kenya, a lot of young people taken up by drugs, drunkenness and other stuff that is actually destroying families. We have resurgence of the Mburi ya Kiama culture that has become a retrogressive approach to culture in the 21st century. We have issues of LGBTQ that have become a big conversation on the continent of Africa. And as a church, we have a responsibility to step forth without shying to tell the society that Jesus is the solution.
Zaidi ya maafisa